Vipi rafiki yangu, mbona siku hizi hata huji chuo?
Hali ya mama nahisi unaiona ndugu yangu. Mamangu anaumwa. Yaani kama unavyoona ndo namuuguza mimi hapa mamangu. Akipona nitakuja chuo.
Wanangu, mimi naumwa sukari, imenipelekea kuumwa na figo kabisa. Yaani hali yangu sio nzuri. Yaani nimeshahangaika mpaka nasikia watu wanadai mpaka mtu upelekwe India ndio upone au ubadilishiwe figo ya mbuzi ndio uwekewe. Yantaweza wapi jamani? Yaani kisukari hiki jamani.
Pole mama, hamna mama, mbona nasikiaga kuna sehemu moja inaitwa kliniki ya Kimungu. Mbona pale watu wengi wanaenda pale wanapona? Eh? Ushajaribu kwenda hapo?
Umeshashuhudia mtu? Bado sijajaribu.
Sijawahi kwenda.
Hiyo kliniki ya Kimungu watu wanaenda pale wanapona visukari. Eh?
Hebu subiri kwanza. Iko wapi?
Yaani iko maeneo tu ya huko nani huko kama vile unaenda Buhongwa Buhongwa. Eh?
Kwa hiyo tiba zake yani hawana gharama, wana dawa za uhakika.
Yaani hawana gharama na wanatibu vizuri sana, watu wanaenda pale wanapona.
Nisaidieni jamani, labda nitanyanyuka. Ah, wanangu, kilichokuleta kimefanya vizuri jamani.
Huo pia wazo zuri.
Elina, kwani hatuwezi kumpeleka mama sasa hivi?
Ti mama, unajisikiaje tukienda sasa hivi?
Kwa kweli twende, twende
Twende, hali ya mama hivyo hivyo, twendeni.
twendeni jamani.
Mama Rina, Mama Rina, hela yangu sitaki maelezo, hela yangu.
Be,
Wewe kila siku nikija hapo unasema sijapona, nataka hela yangu. Maana mtu anakuja kudai hela, hapo mnakuwa mnamletea mambo ya nataka hela yangu kabisa kata. Mkaa wakati mnachukua pale, mimi kagunia kamoja nadunduliza hivyo hivyo. Nataka hela yangu, bila hela yangu hapa atoke mtu bila hela. Hapa atoke mtu bila hela. Mimi nataka hela, siaje taratibu anipe hela yangu.
Taratibu. Taratibu mama, tunamwona mama jamani anaumwa.
Huyu akinionaga mimi ndio anajifanya kwamba anaumwa huyo.
Tupe basi. Hapana, usiseme tu basi siku mbili hela nitakupa.
Eti chuku.
Siku mbili tu.
Alo, nipeni hela yangu. Eti huyu kila siku eti akiniona anafanya anaumwa. Wewe unaumwa kitu gani? Kila siku mwezi si ngapi? Kila siku.
Ana matatizo Mobimba ya figo
naumwa jamani, naumwa sukari ambayo imenisababishia figo.
na sukari.
Nini?
Sukari, naumwa ugonjwa wa sukari ambao umenisababishia na figo.
Sasa si unaona kukuta mwisho kula hela
Unaumwa na figo?
Eh,
Sasa hospitali umeshaenda kuna hospitali?
bado sijaenda, ila nimezunguka kupata madawa mbalimbali, lakini ndio hivyo.
Sasa wewe ulijuaje kama unaumwa figo bila hospitali? Au umeenda hospitali za namna gani hizo?
Nilienda hospitali fulani tu wakaniambia nina figo na sukari pia.
Yaani wewe figo na sukari bila kuongea na mimi vizuri.
Ndio tunaongea,
tusaidie basi kama unajua dawa.
Ongea na mimi vizuri.
tusaidie.
Kwanza na wadai afu kuongea na mimi vizuri mnashindwa.
Basi tusaidie dawa kama vipi?
Ongea na mimi vizuri. Dawa sina. Ila mimi naweza nikakuelekeza mahara. Ndio kimbilio la watu kibao wa Tanzania ni wote. Dar es Salaam yote ikichomoka kwenda kwa nani pale tayari wanapata tiba.
Ni wapi kwani?
Una kiambiliwa hapo. Kiambiliwa 10,000. Au nikufanyie fair.
Tusaidie babangu, tusaidie.
Sasa hela ya mkaa nimeshindwa kukupa, 10,000 nakupa kwa ninatolea wapi?
Sasa nakuibia siri. Na sio siri. Of course iko tu wazi. Sema nyewe mmekaa mmejifungia fungia. Mgonjwa akiwa anaumwa waambie majirani, jamani mimi naumwa, naumwa nini?
Kila mtu ulikuwa unajua jamani Mobimba anaumwa.
Sasa mimi nawaibia siri. Unaona ukifika nani? Ukifika Dar es Salaam, Manzese pale. Dar es Salaam wapi?
Mwanzo.
Manzese pale. Oho, huyu anapona.
Baba,
Pale kuna kliniki ya Kimungu. Ukifika tu pale, wewe usihangaike hata kuna. Ukifika tu pale kusema Manzese, wewe sema tu bana. Eh bana, Misigaro wewe, ni wapi Misigaro? Wanakuja. Kliniki ya Kimungu.
Kwa hiyo anapona kabisa figo.
Tayari. Figo kitu gani wewe? Figo anapona huyu, sukari kwenda. Sukari si mapepo ya sumbua sumbua. Huyu anapona. Haya. Ukifika Mwanzania sasa. Kwa mfano sisi tuko Mwanzania ni. Wala usihangaike. Unapojua Buhongo.
Hadi Mwanza wapo?
Wewe ongea na mimi vizuri. Sikwenda kuomba namba pale, nipe namba zako tuwasiliane, ukaanza kuleta oh sijui mimi sijui. Haya leo sasa unaletaje unahitaji? Kubali mwenyewe. Kuwa muwazi. Sasa mama anakusaidia.
tusaidie babangu, tusaidie.
Unapojua Buhongo?
Eh, eh, eh.
Buhongwa. Buhongwa Mwanzania. Basi ukifika Buhongwa pale, hata ukishuka kwenye kituo cha daladala tu, safi kabisa. Ulizia tu bana. Eh bana, Misigaro ni wapi? Wanakuelekeza. Kila mtu anapajua.
Fika Misigaro pale. Hapo hapo ndio kliniki ya Kimungu. Isikuchanganye kwamba kliniki ya Kimungu na nyingine na Misigaro. Ni Misigaro ndio kliniki ya Kimungu hapo hapo.
Wanatibu figo.
Wewe
Kisukari.
mimi nakwambia sasa mama nani? Nakupa ukienda unaona kwanza tujue ni lini nianze kupiga mahesabu ya madeni yangu.
Baba tusaidie.
Sasa
Si nimeshawaelekeza ukifika Buhongwa pale ulizia Misigaro. Ndio unafika kliniki ya Kimungu. Sasa unataka nikuelekezeaje mama?
Nikisha
namba zao labda
Namba zao. Wewe ukifika pale ulizia tu.
wanapajua Buhongwa, nikiulizia tu wananipeleka.
Wanapajua Buhongwa nzima wanapajua.
Basi sawa.
Sasa na ile namba nilikuwa nakuomba sasa. Uko utaki kutoa. Nimeshakuelekeza na nini? Tiba ilivyo ndio unaanza kunigomea.
mwanangu,
Basi nitakuja.
Mama Misigaro, leta mama Misigaro. Mama nani? Wewe kwa sababu tunakuita mama kliniki ya Kimungu. Nimekukaba yaani wewe unapona hapa. Sasa iko hivi. Ukienda pale mama yangu, umeenda lini kwanza? Leo au leo?
twende hata leo jamani,
Ukienda leo nakupa wiki ngapi? Najua atakuwa ameshapona. Hela yangu.
Sawa.
Nakupa wiki ngapi? Hela yangu.
Asante, asante jirani.
So, asante. Mkiombaga namba mwa mnatoa, mjue kuna usaidizi kama huo.
Sawa.
Ila nani au nisikuelekeze?
maana ila
Sema nimeshakuelekeza.